Rais amekuwa champion, amekuwa kiongozi katika kutafuta masoko mapya ya nyama kutoka Tanzania, na hadi sasa tuna masoko kadhaa, lakini masoko mengi tulionayo yako katika hizi nchi za Mashariki ya Kati, na masoko yetu mpaka sasa yanajumuisha Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain, Kuwait, Omani, Komoro, Hong Kong, Jordan na Saudi Arabia. Naomba niseme Saudi Arabia tumeweza kuingia kutokana na juhudi za rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye mwenyewe alifanya jitihada za kuonana na mtoto wa mfalme, tukaweza kuruhusiwa kuingiza nyama kule. Niseme jambo moja hapa, ili nchi iweze kuuza nyama kwa nchi nyingine kuna taratibu mbili kubwa zinatakiwa zifuatwe. Moja, lazima yawepo makubaliano kati ya nchi na nchi, na ndicho alichokifanya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba katika level ya nchi makubaliano yanakuwepo ya kukubaliana kuuziana bidhaa ya nyama. Kwa hiyo rais alifanya vile, lakini hatua ya pili ni mamlaka ya udhibiti wa chakula na dawa ya nchi husika kuja kukagua nchi inayotaka kupeleka nyama kwao, kuona kwamba miundombinu iliyopo inaruhusu kupatikana kwa nyama safi na salama. Kwa hiyo walikuja watu kutoka Saudi Arabia wakakagua, na tulikagua kama machinjio tano ambazo tulidhani zingekidhi viwango. Kati ya hizo mbili ziliweza kufaulu. Kwa hiyo tayari tumeshaanza kupeleka nyama Saudi Arabia kuanzia mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza, na niseme jambo moja ndugu zangu. Hii nchi ya Saudi Arabia kwa takwimu tulizonazo ina uwezo au inatumia nyama takriban tani 700,000 kwa mwaka, na ni jangwa, hawana mahali pa kufuga ng'ombe na mbuzi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwauzie nyama, wao watuuzie mafuta. Kwa hiyo tukiweza kutumia vizuri hii fursa, tutaweza kuuza nyama kwa wingi na nchi ikafaidika na fedha za kigeni ambazo zinatokana na mauzo haya ya nyama nje ya nchi. Kwa mwaka wa fedha uliopita, kwa maana ya 21 2021 21 22, tuliuza nyama nje ya nchi tani 10,415. Ni kiasi ambacho hatujawahi kufikia, tani 10,415,000. Kwa maana nyingine ni kilo milioni 10 laki nne na hamsini na laki nne na kumi na tano, na ambayo ilituletea zaidi ya dola za Kimarekani milioni 42. Ukiweka kwenye T shillings ni bilioni 96. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa cha fedha kimeingia nchini kutokana na mauzo ya nyama nje ya nchi. Kwa kipindi hiki kifupi tu cha miezi mitatu minne, tumeweza kuuza nyama nje ya nchi kipatazo tani 3,256. Thamani yake ni kama dola za Kimarekani milioni 13. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri kwenye upande huu wa kuchajisha mauzo ya nyama nje ya nchi, na lengo letu sisi kama bodi ya nyama ni kwamba ifikapo mwaka wa 2026 kila mwaka tuweze kuuza angalau tani 16,000. Sasa hivi tuko kwenye tani 10,000. Kwa hiyo ifikapo mwaka 2026 tukiweza kuuza nyama angalau tani 16,000, nchi itafaidika sana na rasilimali mifugo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa.